Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu katika imani, naomba nishare na wewe kanuni muhimu sana katika kanuni za kuifahamu dini na kuitafsiri dini kwa tafsiri ambayo ni sahihi. Tunakuja na anwani hii kwa sababu mara nyingi kunapotokea makinzano au mivutano baina ya Waislamu, huwa kila upande katika pande mbili huwa wanategemea hoja ya dalili ya Qur'ani ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta watu wanavutana juu ya masala, lakini kila upande unatoa aya na hadithi, na mara nyingine aya na hadithi zinaweza kuwa ni zile zile. Sasa maamuma anajiuliza, mbona wote wanatoa dalili? Kwani ni kipimo gani ambacho kinaweza kuonesha na kutusaidia kwamba ni upande upi ambao kiuhakika hasa ndio unasapotiwa na dalili? Kwa sababu bila shaka katika hali kama hii ambapo watu wanavutana na wote wanatoa dalili na dalili inaweza kuwa moja, hakuna mashaka kwamba kuna mmoja anababaisha na anavalagiza ama ameielewa dalili visivyo, ndio maana wanavutana. Yaani kuna upande wa haki ambao kiuhakika na kiundani unasapotiwa na dalili, na kuna upande ambao unatoa dalili lakini katika sura ya ubabaishaji. Sasa kanuni ambayo tunataka kuitaja hapa katika hii kalima fupi sana ni kanuni ambayo itatusaidia japo kujua hata kama isiyo kwa 100% basi japo kusensi kwamba huenda haki ikawa iko katika upande gani. Wanasema ukiona kuna mtu ameleta dalili juu ya masala fulani, anaitafsiri hiyo dalili katika hali ambayo ni tafsiri ambayo inazaa ni matokeo fulani. Manake dalili ukipeleka katika vitendo inazaa sura fulani ya matokeo ya ule utekelezaji wa mafumu hiyo inayoambatanishwa na dalili. Ukiitekeleza, ukiifanyia kazi hiyo mafumu, utatoka kwenye maneno utaenda kwenye uhalisia, kwenye sura maalumu. Muumini huyu anafanya kitu fulani. Wanasema ukiona hiyo sura ambayo ndiyo matokeo ama utekelezaji wa hiyo inayodaiwa ni dalili ama inayodaiwa kwamba ni ufahamu unaotokana na dalili, ukiona hiyo sura haipatikani katika maisha ya wema waliotangulia, tukianzia na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama na maswahaba na matabi'i na matabi'i tabi'in, au nenda mpaka kwa maimamu wanne, ukakuta katika maimamu wanne, kwa sababu alhamdulillah hawa maimamu wanne wamekuwa ni kama wameizunguka dini katika uelewa wa masala yake yote. Kwa hivyo ukikuta kuna mtu analinasibisha jambo na dalili, alafu sura ya hilo jambo haipatikani katika kwa watu ambao waliishi kabla yetu, na wao walikuwa ni wenye kuelewa zaidi dalili na wenye kupupia zaidi katika kuifanyia kazi dalili ama kuzifanyia kazi dalili, ukaona sura hii alionayo haiko katika sura iliyopita, ujue yani hapo unaingizwa mjini. Mfano wa hili nitapiga mfano wa dhikri. Katika masala ya dhikri tumetofautiana katika makundi matatu, ama unaweza ukasema zaidi ya matatu. Kwa mfano nini, kundi la kwanza, kuna watu ambao wanafanya adhkari zile tu zilizothibiti, yani wanatafuta matamshi yaliyothibiti katika adhkari, katika maneno ya kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla wala yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanayatumia. Kwa mfano subhanallah, subhanallah, walhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illallah, na wanamtaja Mwenyezi Mungu Jalla waala katika sura ile ile. Yani dhikri, yani kanuni yake ni kwamba haifanyi kwa jamaa. Walikuwa wanafanya adhkari sio kwa jamaa, na yani kila mtu peke yake, mahala popote, iwe ni barabarani, iwe ni nyumbani, iwe mtu amesimama, amelala, anatembea, anafanya adhkari katika hiyo sura ambayo ni haina ikhtilafu kwamba ni sahihi. Na kuna sura nyingine watu wanafanya adhkari hizi hizi lakini kwa jamaa. Na kuna sura nyingine ya tatu wanamtaja Allah lakini kwa lafdhi, yani ambazo ni kama labda beti zimetungwa hivi, ama lafdhi ya jina la Mwenyezi Mungu moja tu, kwa mfano ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, au Latif, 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 Allah, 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 Allah. Hili nalo ni kundi. Na wengine wanafanya adhkari kwa sura nyingine kabisa. Hii ndio iko mbali kabisa, yani ile Allah Allah inageuka inakuwa ah, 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 au inakuwa hu hu hu. Wanasema hii hu hu au ah ah ni sehemu katika herufi za jina la Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Mimi mwenyewe sijui ina uwiano gani, lakini wanasema hivyo. Tuanze na hiyo dhikri ya mfano wa kwanza. Utakuta dhikri hii ndiyo iliyokuweko katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba dhikri haifanywi kwa jamaa, kila mtu anafanya peke yake, kimya kimya moyoni, anaifanya katika hali zote ambazo sheria imeruhusu kufanya adhkari katika hali zote isipokuwa chooni. Kadhalika watu hawa wanalazimiana na matamshi yale yale yaliyorithiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na dhikiri hii hakuna pote lolote katika haya mapote linaloweza kuthubutu likasema kwamba hii sio dhikri. Kwa hivyo hii ni dhikri tunasema, yani ukiangalia yani maelezo haya, ukiangalia maelezo haya na utekelezaji huu ukiuangalia katika mafundisho au katika sira na historia watu wema waliotangulia katika kupractice ibada hii, utakuta iko sawa sawa. Yani vile tunavyosema na vile tunavyofanya leo, na utakuta ni hivyo hivyo kwa sura hiyo hiyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Ukija kwenye dhikri nyingine hii ya yani mtu kwa mfano anamtaja Allah kwa jina moja tu, Allah Allah Allah, huyu utakuta anatoa dalili, anasema tumeambiwa udhkurullah, mtajeni Allah, na mimi nasema Allah Allah, namtaja Allah. Na mwingine anafanya kwa jamaa hii Allah Allah, anasema dalili imetaja, imeamrishwa kwa jamaa, imeamrisha yani hakuambiwa mtu mmoja mtaje Allah, amesema mtajeni Allah. Kwa hivyo na sisi tunamtaja, si unaona dalili imesema kwa wingi, mtajeni Allah. Kwa hivyo tuko kundi la watu tunasema Allah Allah Allah. Sasa tunajaribu sisi kupractice kuchukua sura hii tuirudishe na tuangalie, je, ina cope na nini, namna ya utekelezaji na ufahamu wa watu wema waliotangulia. Unakuta watu wema waliotangulia hawa, wala katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kumtaja Allah kwa jina moja, Allah Allah, au ya Latif ya Latif, au ya Rahman ya Rahman. Yani wewe unataka kuomba rehma, lakini unamuomba tu Allah kwa jina lile la rehma, ya Rahman ya Rahman. Au unataka kuomba uhurumiwe na ufanyiwe pole, unasema ya Latif ya Latif ya Latif. Unaona? Unakuta sura hii inanasibishwa na dalili, lakini ukitaka kuiangalia kwenye utekelezwaji inanasibishwa na dalili, na ukiangalia ni kama inaendana na dalili, kama kweli inaendana na dalili, lakini sasa unakuta dalili hii ilifanywa kazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora kuliko wote wenye kudhukuru, na maswahaba, unakuta sura hiyo haipo. Na kadhalika katika adhkari, katika nini sura ambayo tunakhtilafiana, adhkari zenyewe tunakubaliana, lakini sura ambayo tunakhtilafiana, kwa mfano dhikri ya jamaa baada ya sala za faradhi, Na inanasibishwa, wanaofanya hivyo wananasibisha na dalili. Sasa tunajiuliza, je, sura hii ya kufanya kwamba imamu anawaongoza maamuma wake baada ya swala, baada ya jamaa, kuna jamaa nyingine ya dhikri, je, sura hii ilikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali sala zote tano katika umri wake, na alikuwa sala zote anasali kwa jamaa. Labda utavua sijui swala moja au mbili ambazo Mtume takhallafa anil jamaa, kama ipo, yani sikumbuki vizuri. Nakumbuka Mtume alichelewa swala kwa sababu ya ugonjwa, akamweka Abubakar aswalishe watu, alafu baadaye tena akaja. Kwa hivyo kama kuna swala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswalisha kwa jamaa, yani labda itakuwa ni swala moja au mbili. Lakini tunasema kwa ujumla Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali kwa jamaa. Alipomaliza jamaa ya swala hakuleta jamaa ya adhkari. Kwa hivyo hakuleta jamaa ya adhkari wala hakufanya kwa sauti, na alimtaja Allah kwa matamshi yaliyothibiti kama vile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wala hakutaja jina la Allah kwa kifupi, Allah Allah. Sasa sikwambii hiyo ya kwa sababu hiyo inatoka hata katika tamko la mtajeni Allah. Unaona wao watu wanasema, ukiwauliza watakuletea zile dalili zote zinazozungumza adhkari. Lakini sasa hii maana yenyewe ya kumtaja Allah, mbona hapa hakuna hata utajo aslan? Kuna kutoa tu sauti, kukohoa au kupiga kifua au ita vyovyote utakavyoita, lakini wengine wanafanya oh, oh, oh. Wengine yani kama madoido fulani ah, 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 ah. Sasa hii ni kitu gani hii? Sura gani hii ambayo inanasibishwa na aya na hadithi? Yule mwenyewe aliyoteremshiwa aya na hadithi hajafanya hivyo, na ile quality, maana unajua quality ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba. Tunakuta wale quality ya wanafunzi, quality ya waumini, quality ya wacha Mungu, hatuwakuti na sura kama hii. Kwa hivyo anasema ukiona kuna jambo au sura ya ibada inaambiwa kwamba imetolewa katika dalili, alafu sura hiyo hatuipati kwa watu wema waliotangulia, ujue hiyo ni feki. Ndio maana katika surati al-Fatiha kuna maneno yanasema ihdina sirata almustaqim, tuongoe njia iliyonyoka. Haikutosha tu kwamba njia iliyonyoka, mpaka hiyo njia ikawa ni lazima iambatane na kufanana na sura ya watu wema waliotangulia. Ikaja sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliwaneemesha. Njia iliyonyoka haikutosha, njia ya wale ambao umewaneemesha, si ya wale waliokasirikiwa. Ukija kwenye sura watu waliokasirikiwa ni watu ambao walikhalifu dini na hali ya kuwa wanajua. Almaghdubi alaihim ni watu ambao waliitafsiri dini kimakosa, na wao wanadhania wako katika haki, lakini wameitafsiri dini kimakosa. Kwa hivyo mtu anaomba aongozwe njia iliyonyoka ambayo ni kama ile ya watu wema waliotangulia. Katika umma huu unapozungumza wale walioneemeshwa, unamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, hakuna kama hao. Kwa hivyo tuongoze njia iliyonyoka, njia wale ambao mwaneemesha atakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, yani kindakindaki, wao ndio wanaingia dukhul al-awwaliya katika sifa hii. Alafu si ya wale waliokasirikiwa, waliokasirikiwa ni wale walioacha dalili kwa makusudi, wamejua alafu wakaiacha. Na dhalina sio ya wale waliopotea, ni wale ambao walidhania yani hii ni njia ya haki wakati sio yenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni kanuni mama sana katika kuielewa na kuitambua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.